Dhidi ya Young Africans. Kikanuni Azam ndiye mwenyeji wa mchezo huu.
Of course kikanuni Azam ndio mwenyeji wa mchezo huo na atakuwepo pale Benjamin William Mkapa siku ya kesho, na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi naiombea Azam ishinde mchezo huo, iwafunge bao za kutosha na ikiwezekana Yanga apoteze mchezo huo.
Sasa sawa, tuzungumze. Mimi nimesikia kauli ya wakati tunamalizia hapa, nimesikia kauli ya kocha Florent Ibenge kwamba hakuona sababu za mchezo kutolewa Azam Complex Chamazi kuletwa Benjamin William Mkapa, na akasema ifike kipindi mamlaka kama zinatenda haki zitende haki yote sawa, kwamba kwa msimu huu Azam akicheza na Yanga maanake anakuwa kama mechi zote amechezea away na sio nyumbani.
Nisikilize.
Kwanza kauli ya kocha wewe unaitafsiri vipi? Ndio nataka tuizungumze kwa msingi zaidi.
Chamazi of course ni mbali. Ni mbali, alafu mechi ni mechi kubwa. Ni dabi ya Dar es Salaam dabi. Ni mechi ambayo ni inacheza vilabu vikubwa, Simba na inacheza ni Yanga na Azam. Huwezi kuipeleka kule mbali, alafu ni mchezo usiku. Ni saa 2:30, maana yake mechi iishe saa 6. Miundombinu ya usafiri kutoka Chamazi mpaka kuja Dar es Salaam mjini kwa usiku saa 6. Hata kiusalama inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo ndio maana imewekwa mechi hapa Benjamin Mkapa ambako ni rafiki kufika, ni karibu na usafiri ni rahisi kupatikana. Lakini kitu kingine, Yanga Afrika ina mashabiki wengi. Kama utapeleka kule Chamazi, maana yake uwanja utakuwa ni mdogo. Wanatarajiwa waweke hapa Benjamin Mkapa ili waweze kupata watu wengi sana, wapate gate collection, mapato. Kwa hiyo ndio maana sababu nyingine ya kupeleka uwanja huu. Lakini pia dabi zote zinachezewa eneo rafiki la uwanja huo kuliko wapeleke Chamazi, bora wapeleke New Amaan Complex Zanzibar, kama ambavyo dabi ya Kariakoo Simba na Yanga ambavyo imechezewa New Amaan Complex Zanzibar.
Hoja ya kocha Ibenge iko wapi hapo?
Hakuna hoja ya msingi hapo. Hoja ya msingi ipo ya wao kuchezea uwanja wao wa nyumbani, lakini muda saa 2:30 ni rafiki, hiyo moja. Lakini pili, Yanga wakicheza na Azam Chamazi, naye anapata matokeo.
Mpira si unasema na matokeo matatu.
Ana hoja ya msingi ya kupigania kuchezea, kuna haki ya kucheza uwanja wa nyumbani kwake kama timu mwenyeji, lakini kuipeleka Benjamin Mkapa wameangalia sababu. Kwa hiyo Ibenge ana hoja za msingi na bodi ya ligi pia na hoja zao za msingi.
Tukija kwenye eneo la utendaji, mpaka anakuja kuongea kwamba anashangaa mchezo kuletwa huku, hana taarifa ya kutoka kwa viongozi wake wa Azam FC.
Viongozi watakuwa na taarifa, isipokuwa labda wameshindwa kumfikishia taarifa mapema, kwa sababu anayepanga eneo la mchezo nani?
Azam ndiye mwenyeji.
Wao Azam,
Kuhamisha mchezo manake ni bodi ya ligi ndio waliotangaza.
bodi ya ligi ndio watangaza. Kwa hiyo Azam wametoa uwanja utakaochezewa mechi, ila anayepanga uwanja uchezwe wapi ni bodi ya ligi. Na mimi kama balozi wa bodi ya ligi, bodi ya ligi hawajakosea, hawana baya.
Sasa mimi nimeona baadhi ya hoja za wadau, Young Africans anaguswa hapa. Yanga anaingiaje huko?
Kila mmoja na mtazamo wake.
Kwamba atakuwa katia mkono.
Kila mmoja na mtazamo wake. Umeelewa? Kama Yanga ametia mkono sawa, lakini mimi mechi kuchezwa uwanja Mkapa, sisi tumeshafungwa na Azam. Uwanja Benjamin Mkapa sio Chamazi. Sisi tumefungwa na Azam New Amaan Complex sio Chamazi. Umeelewa? Tumefungwa Zanzibar na Azam. Kwa Azam kama wako bora, hata Yanga anakufa pale pale kwa Mkapa. Na niwaambie tu, Yanga atafungwa kwa Mkapa kesho. Umeelewa? Kwa waache masuala uwanja si watu wajikite kwenye kuiandaa timu kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa nini Yanga atafungwa?
Kwa sababu ya ubora wa timu ya Azam uliopo.
Kwamba kwa sasa Azam ni bora kuliko Yanga.
Vibaya mno, ni timu bora sana kuliko Yanga.
Msimu huu udhaifu wa Yanga uko wapi na ubora wa Azam umekuwa sehemu gani?
Ubora wa Azam uko eneo la ushambuliaji, kiungo na beki. Udhaifu wa Yanga kuna eneo la beki defensive. Lakini pia hata ubutu wa ushambuliaji. Unamwona Prince Dube amekuwa ni mtu ambaye anakosa magoli mengi ya wazi anapokuwa kwenye 1v1 yeye na golikipa. Kwa hiyo bado Azam ana nafasi kubwa ya kupata matokeo dhidi ya Yanga.
Na dakika chache hapa na kuruhusu ondoke. Tumzungumzie Dilson Maria Aurelio, na wenyewe wanamuita Depu.
Depo ni mchezaji wa kawaida. Sio mchezaji mkubwa kama
Nimesema tumzungumzie Depu.
Nimekwambia, Depo ni mchezaji wa kawaida.
Sahi?
Sio mchezaji mkubwa kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Ni mchezaji ambaye mmemuimba sana kama ambavyo mmemuimba Dudu Washa, Mamadou Doumbia, leo yuko wapi? Kama ambavyo mlimuimba Baya Musa Conte, leo yuko wapi? Mliimba Baya Musa Conte, AI yuko wapi? Mamadou Doumbia, Dudu Washa yuko wapi? Mlimuimba Celestine Okua, Functionless. Kwa hata huyu mtamuimba sana, mwisho wa siku work done ziko to zero. Umeelewa? Yanga huwa ni wajanja kwenye propaganda, kupropagate jambo, kumpropagate mchezaji. Lakini kwenye reality mchezaji huyo ni wa daraja la kawaida sana. Umeelewa? Ndio huyu ambaye ameimba sasa hivi.
Kabla hujaondoka bwana, nataka kwa utulivu kidogo na muda wetu pia umetuishia. Nitajie bwana kikosi, maana tuko nusu msimu sasa hivi mpaka sasa ni kikosi cha wachezaji ambao kama utachagua kutoka timu yoyote ambao wanaunda kikosi chako ambacho kitakuwa ni cha timu ya ligi kuu kwa msimu mpaka hapa tulipofikia, kwa namna ambavyo umetazama mpaka sasa. Tuanzie golini, mabeki wa kati, mabeki wa pembeni, viungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa heshima sana.
Golini kama asingeumia Kamara, angekuwa ndio golikipa bora wa msimu Kamara. Namba 2 ni Shomari.
Sasa hayupo. Kamara hayupo.
Nampa Jibri Kasilas Mamadu Kasari Mamadu golikipa wa Simba namba 1.
Kasari. Djigui Diarra achukue nafasi hapo.
Hana nafasi hata kidogo. Namba 2 ni Shomari Kapombe, show me the way. Ndio namba 2 bora, fullback namba 2 bora ya taifa wa muda wote kuliko beki wote unamjua wewe kwa miaka 10 inayokuja, kuanzia sasa na miaka 10 inayokuja. Shomari Kapombe. Namba 3, fullback namba 3 ni Nickson Kibabage. Huyo ndio fullback bora kuliko fullback yote dunia hii, Tanzania hii kwa miaka 10 inayokuja.
Yanga kuna Mohamed Hussein Tshabalala.
Huyu namba 3 ni Nickson Kibabage.
Yaani kwamba Kibabage kwa sasa ni bora kuliko Mohamed Hussein.
Kibabage ni beki namba 3 bora kuliko Mohamed Hussein. Namba 4 namweka Rushine Delak.
Lakini si uko serious?
Hebu nisikilize basi. Unataka uongee wewe au niongee mimi?
Unaongea wewe.
Sasa nisikilize. Namba 4 ni Rushine Delak. Ndo anaingia kwenye hiyo kikosi. Namba 5 namweka Ibrahim Bacca wa kutoka Yanga. Namba 6 nampa Yusufu Kagoma, intact defensive midfielder. Namba 8 namweka Duke Abuya kutoka Yanga Afrika. Namba 9 ninampa Selemani Mwalimu. Namba 10
Mbele ya Depu.
Namba 10 nampa Clatous Cleta Chota Chama. Namba 11 namweka Libasse Gueye. Namba 7 namweka Anicet Aula. Hicho ndio kikosi changu mimi ambacho ni cha msimu.
Striker Mwalimu, Depu na benchi.
Benchi anakuja Mpanzu, Dickson Job, Wilson Nangu, Ismail Traore, Abraham Morris.
Hawa kina Dube, kina Depu wote hakuna.
Hawaingii, wataenda wapi? Wakaibishe nchi au?
Namuona Ngwala anakuangalia wakati unataja kikosi chako, wakati unataja kikosi chako cha msimu.
Yeye aniangalie, mimi ni mshabiki nayejua mpira na ninasomea ukocha kwa sasa, so utasababisha na mashabiki wengine. Asante.